Wanafamilia wa Simulizi Club, tunasonga mbele. Hii ni sehemu ya 18 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Julai 7. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Richard Mwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari ya WhatsApp ambayo ni 0743217523. Hii ni sauti ya PascoTuliano. Tusonge mbele katika sehemu ya 18 ya riwaya hii. Gina alirudiwa na fahamu zake baada ya kutoka katika usingizi mzito usiopimika. Akajigeuza na kujikuta kwenye sakafu baridi akiwa amelazwa na minyororo mikononi mwake. Alijishangaa, alikuwa kwenye nguo ya kulalia tu. Hakuelewa kinachoendelea hapo. Alijaribu kutazama na kuchunguza chumba kile. Kilikuwa kitupu kabisa, hakina samani yoyote, wala hakikuwa na picha wala dirisha la kuwezesha kuona nje. Niko wapi? Alijiuliza. Nimekujaje hapa? Akazidi kuzama katika maswali yasiyo na majibu. Akatulia chini kwenye sakafu baridi, na chumba hicho kilionekana wazi kuwa kilikuwa na cold room, chumba cha kuhifadhia nyama au vitu kama hivyo. Baridi la chumba hicho ilimuingia mwilini bila huruma. Alihisi kuganda, lakini hakuwa na la kufanya. Mara akaona kitasa cha mlango ule mzito wa chuma kikifunguliwa kwa jinsi kilivyokuwa kikiinama upande wa chini. Moyo wake ulianza kwenda mbio, kwani hakujua anaingia ni adui au rafiki. Akajituliza pale pale. Mara kijana mmoja mwenye asili ya Kiarabu au Kihindi, lakini alikuwa na ngozi nyeusi, aliingia kwa mwendo wa kunyata kama anaiwinda kitu. Alimwogopa. Kwa nini aliingia kwa kunyata ili hali alikuwa peke yake ndani humo? Kijana yule alisimama na kumtazama Gina aliyekuwa amejikunyata pale katika kona ya chumba hicho, uso wake ukiwa umekutanishwa na magoti yake. Gauni lake la kulalia alilovaa lilimwagika chini na kuruhusu mapaja yake manene kubaki wazi. Alijua fika kuwa huo ni mtego tosha kwa kijana huyo. Yule jamaa alimfikia Gina na kuanza kumpapasa kimahaba. Gina aliinua uso wake na kumtazama jamaa huyo alionekana kujawa na mate kinywani kwa uchu wa penzi la haraka haraka. Alianza kumshikashika Gina kwa fujo, mara mapajani, mara wapi, huko bastola yake akiwa ameiweka pembeni kabisa. Gina alijifanya kujilegeza na kutoa sauti ya kukataa jambo fulani. Yule jamaa alimbembeleza na kumwahidi kumletea chakula mchana huo, kwani yeye ndiye alikuwa kwenye lindo. Gina alimtazama tena na tena jinsi suruali yake ilivyomtuna. Sasa tutafanyaje mapenzi huku nikiwa na minyororo? Gina alimuuliza yule kijana. Badala ya kujibu akawa anachekacheka tu. Alipoanza kuyaona matiti ya Gina sasa yakiwa nje ya kigauni hicho, yule mjinga alijipapasa mifukoni na kutoa ufunguo, akaifungua ile minyororo. Hakika penzi kitovu cha uzembe. Alipokuwa ameiweka pembeni ile minyororo, ndipo alipokutana na kabali maridadi kutoka kwa Gina iliyopigwa kwa miguu yake miwili. Yule jamaa alikurupuka, lakini wapi, alirukaruka, haikusaidia. Alikutana na miguu ya Gina yenye nguvu ya ajabu. Baada ya dakika mbili alilegea na kutulia. Gina alimwachia taratibu, akamvua fulana yake na kuivaa yeye kwa haraka, kisha akamtoa na ile suruali, akamwacha humo ndani. Akaokota ile bastola na kuelekea mlango kwa hadhari kubwa sana. Kutoka chumba cha usalama katika jengo hilo, mtu aliyekuwa akicheza na kamera za usalama alikuwa anamwona Gina kila alichokuwa kikifanya tangu alipotoka katika chumba cha siri mpaka alipofika hapo. Akainua simu yake ya upepo. Gadi namba 6 tafadhali. Mateka wetu ametoroka ulinzi. Yupo ngazi namba 6 katika mlango namba 7. Hakikisha hafanyi madhara yoyote. Over. Yule bwana alibonyeza kitufe kimojawapo katika ile redio yake. Nimekusoma, linafanywa kazi. Over. Yule mlinzi aliyepigiwa alijibu. Gina bado aliganda pale pale akisikiliza kile kilichokuwa kikizungumzwa mle ndani. Akajisahau kabisa. Mara alihisi akiguswa begani. Gina akatulia, kisha akageuka kwa kasi na kuacha konde moja ambalo lilimpepesua yule mlinzi, akajibamiza kwenye mlango wa kile chumba kingine.
Kabla Gina hajamfikia yule mlinzi, akanyanyuka kutoka pale alipoangukia na kusimama wima, lakini bunduki yake ilikuwa iko mbali kidogo. Kabla hajaichukua, Gina aliruka juu na kutua kifuani mwake kwa miguu miwili. Wote wawili wakaanguka chini na kishindo kile kikawashtua wale walio katika ule mkutano. Wakatoka na kukuta pigano lile likiendelea. Wote kwa pamoja wakamvamia Gina. Ilikuwa ni ngumu kujitutumua, wakamkamata na kumfunga kamba. Tajan aliyekuwa katika mkutano huo alimtazama Gina kwa jicho la ghadhabu sana, akihema kama mbwa aliyokosa windo lake. Alirusha teke likatua shavuni mwa Gina na kumtupa upande wa pili. Akamvuta na kumkanyaga kichwani kwa nguvu, kisha akautuliza pale mguu wake. Gina alihisi maumivu makali sana, damu zikimtoka mdomoni. Hakuweza kufanya chochote kutokana na zile kamba za mikononi walizomfunga kwa nyuma. Wakamchukua na kuondoka naye. Kamanda Amata aliwasili eneo la kivukoni pale Magogoni mchana, ambapo pilikapilika za uokoaji zilikuwa zimekwisha pungua, lakini bado watu walikuwa ni wengi na polisi nao walikuwa wengi. Aliegesha pikipiki yake na kuteremka akifuatiwa na Shasha. Akavuta hatua kuelekea geti la kuingilia abiria. Ijapokuwa ilikuwa ni shida kidogo, lakini alijitahidi kupenya na hadi kufika ndani ambako miili mingi ya watu waliopoteza maisha ilihifadhiwa. Alisimama na kutazama hali ile isiyovumilika. Moyo wake ulipata uchungu uliochanganyika na hasira mbaya. Kamanda, sauti moja iliita kutoka nyuma yake. Akageuka na kumuona kijana mmoja aliyevalia sare ya kijeshi za kikosi cha wanamaji. Wakasalimiana kisha akamvuta pembeni. Okoa jahazi kamanda, Watanzania tunakufa kama hivi, aliongea huku akitoa machozi. Kamanda Amata aligundua kuwa yule kijana ni daktari wa jeshi baada ya kumuona akiwa na mashine ya BP ambayo ilikuwa shingoni mwake. Usijali dokta, ndio maana nimefika, tutalifanyia kazi, Kamanda Amata alijibu. Akabaki hana la kusema zaidi ya kusikiliza vilio na kuangalia miili ile iliyolala bila roho kwa dhambi na ukatili wa watu wachache. Jegan Grashan, alijisemea huku akiuma meno. Alipoinua uso wake, macho yake yakakutana na ule mnara mkubwa wa kuongozea meli uliojengwa kwa mtindo wa meli pale pembezoni mwa soko dogo la samaki. Aliutazama na kuutazama mara mbili. Akili yake ikamwambia kitu. Akatoka haraka na kuelekea kwenye ule mnara. Alipigana vikumbo na watu ili apate njia, huku akikimbia na huku akitembea. Akafika pale mnarani na kuingia katika ofisi za kwanza pale chini, kisha akaiendea lifti na kupanda kwenda juu kabisa. Alipofika mlangoni akakuta mlango umefungwa. Akajaribu kubofya kengele, mara ukafunguliwa na akaingia ndani. Katika kile chumba kulikuwa na vijana wawili na msichana mmoja. Walikuwa kwenye viti wakifanya kazi zao katika mitambo maalum iliyofungwa ndani humo. Karibu, tukusaidie nini? Yule msichana aliuliza. Umeiona ile pantoni iliyolipuka leo? Kamanda akauliza. Sidhani kama kuna mtu ambaye yuko eneo hili hajaliona hilo tukio, yule mwanadada akajibu. Sawa, nahitaji kuona kamera zenu za usalama kabla ya tukio na mpaka dakika 10 baadaye, tafadhali. Kamanda Amata alitoa amri. Mkuu, utaratibu hauendagi hivyo mkuu. Hizi ni ofisi za watu, kijana mwingine akasema, lakini kabla hajamaliza akatishwa na Kamanda Amata. Sikia we kijana, hicho kitu unachokalia utakiacha sasa hivi, sawa? Haya, hii ni amri, tekeleza nalotaka haraka sana. Wale vijana hawakuwa na jinsi. Shida ni kwamba mheshimiwa, fungua tukae nazo sisi za hicho chumba chenye hizo TV, yule mwanadada akaongezea. Kamanda akaupiga teke ule mlango unaoingia kwenye hicho chumba, nao ukaachia. Akaingia ndani na kuketi katika kiti, akazitazama zile TV zilizokuwa kama 20 hivi zikionyesha pande tofauti. Akaanza inayopita picha ya Kigamboni. Akaanza na ile TV ambayo inaonyesha picha ya Kigamboni kivukoni, akaipata, akarudisha lile tukio nyuma mpaka dakika 2 kabla ya kuitazama kwa makini. Aliweza kuona jinsi zile pantoni zilipokuwa zikitoka mpaka zilipolipuka. Haikumpa maana sana, akairudia tena na tena. Kitu kimoja kikamjia kichwani. Aliona wakati watu wote wakiwa wameingia katika pantoni, Upande wa Kigamboni kulikuwa na mtu mmoja aliyebaki, ijapokuwa hakuona vizuri, lakini alihisi hivyo. Sasa hiki kina maana gani? Aliuliza. Akaona hakuna chochote cha kumsaidia. Alipotaka kuondoka akasita, akakaa tena, akarudisha ile picha lisali moja nyuma, kisha akatazama safari nyingine kama tatu hivi za pantoni ile. Sasa aliona yule aliyedhania kuwa ni mtu bado akiwa ameketi pale tangu safari tatu za nyuma. Wasiwasi ukamwingia. Kama si msafiri, alikuwa akifanya nini pale? Akawaza, hakupata jibu. Akatoka na kuteremka chini bila kuongea na mtu yeyote mle ndani. Safari ya miguu ikamfikisha pale pale kivukoni, kichwani akiwa na mambo mawili tu, lakini kabla ya kuyatekeleza akafika kwenye geti la kuingilia pale wanaposubiria abiria. Akapenya na kuifikia ofisi ya mkuu wa kitengo, lakini hakuwa ofisini. Akauliza baadhi ya watu aliowaona kuwa ni wafanyakazi, wakamuitikia. Wakiwa wawili tu ofisini, mazungumzo yakaanza. Ehe, unaweza kuniambia mlipuko huu ni wa nini? Kamanda aliuliza. Kwa kweli sijui, yani mimi nilikuwa ofisini nikasikia tu kishindo. Hata wewe mwenyewe tazama vioo vya madirisha jinsi vilivyovunjika. Akajibu yule mzee aliyeonekana tangu machoni kuwa hajui lolote, lakini pia mwenye hofu kuu na moyo wa kuchanganyikiwa. Sasa sikia, huu ni mlipuko wa bomu, na ni bomu ambalo lilitegwa kwenye pantoni mojawapo katika zile mbili. Sasa basi, nahitaji orodha ya wafanyakazi wako waliokuwa zamu siku ya jana na leo. Amata aliongea kwa ukali. Yule mzee akasukuti, akamtazama kamanda. Sikia kijana, hapa sisi hatuna zamu, tunafika wote na kutoka wote. Akamjibu. Sawa, sasa naomba unitie wafanyakazi wote hapa ili tuone tunafanya nini kwa pamoja. Sawa. Zoezi hilo likafanyika mara moja. Wafanyakazi walikusanywa wote eneo fulani. Wote wapo hapa? Kamanda akauliza. Hapana, si wote, ukiacha wale waliofariki kwenye ajali ambao ni kama sita hivi. Hapo sijajua ni nani na nani, alijibu yule mzee huku akiwa anatoka na machozi. Kamanda Amata alisogea pembeni na kuongea na OCD wa kituo cha polisi cha kati. Akamwambia wale wafanyakazi wote wapelekwe polisi kuhojiwa haraka iwezekanavyo. Dakika mbili tu gari za polisi zilifika na kuwasomba wote wakaondoka nao. Kamanda Amata sasa alikuwa akifanya jambo la pili. Alikiendea kituo cha pili cha wanamaji kilichopo hatua chache kutoka Magogoni na kuwaomba wamvushe. Kamanda Amata sasa alikuwa akifanya jambo la pili. Alikiendea kituo cha pili cha polisi cha wanamaji kilichopo hatua chache kutoka Magogoni na kuwaomba wamvushe kwa boti yao ya akiba, nao wakafanya hivyo. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 18 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Tukutane katika sehemu ya 19 tufahamu mwendelezo wa haya ambayo yanaendelea kutokea. Hii ni sauti ya Pascotuliano.